Twende sasa. Weka pause, weka pause. Mambo vipi? Kama kiongozi, kama mheshimiwa diwani, lakini kama mwanamuziki pia, nimefurahi sana kuona nimepata mwaliko leo kuja kushiriki pamoja kwenye uzinduzi wa video mpya ya Mimi Mars. Mimi Mars ni binti mdogo sana, lakini anafanya vitu vikubwa. Sasa sisi japokuwa hivi vitu hatujawahi kuvifanya, lazima tu respect, lazima tukubali kwamba vijana wanatuletea changamoto na wanatuletea vitu ambavyo ni vipya na lazima tuvisupport pia. Kwa hiyo nimekuja Mimi Mars, mimi nampenda sana, ni mdogo wangu, namjua miaka 3 nyuma nilikuwa naenda kuwatembelea wakati wanakaa Sinza pale Palestina kwa nyuma kwenye kigorofa, chumba kimoja, wewe na Vanessa mmerundikana, na haikuwa mbaya sana kwa sababu maisha yanavuka, au sio? Kwa this time mnafanya vitu vizuri, umependeza mama, na kuombea kwa Mungu. Hatujaiona video yako, tunaomba video yako iwe nzuri ili kusaidie upate nguvu uweze kusonga mbele, au sio bwana Simple? Pia hapa hapa ndani leo watu waliokuja humu ndani watashuhudia uzinduzi wa nyimbo mpya kabisa kutoka kwa msanii wangu mpya anaitwa Snopa Big Samdad. Kwa inaitwa Kabugubugu. DJ labda ungetekenya kidogo. Au sio bwana, tekenya kidogo. Inaitwa Kabugubugu. Tukisema weka pause. Tukisema kabugubugu, hey, kabugubugu. Kabugubugu. Cheza kabugu nayo. Baga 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 ba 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 ba. Kabugubugu. Okay, chapa. Chapa DJ.
Here's another one.
Twende twende twende. 1 2 3 4. Kabugubugu. Kabugubugu. Cheza kabugu nayo. Kabugubugu.
The town kama jinsi ambavyo mnamfahamu Baba Levo. Hebu ongea wakujue, wakusikie. Tupe sign.
Yes, this is the Baba Levo, mtaalam fundi manyumba. Baba Levo au sio bana, mzee wa zipo mpile papa, mkandarasi, fundi au sio bana, ya. Tuko hapa, tumefurahi, tumekuja kwa ajili ya na ni kushuhudia uzinduzi wa video ya Mimi Mars. Video ni nzuri, ngoma inaitwa One Night. Tumefurahi, tumeenjoy, tumekunywa, tumefurahi. Na sisi tumekuja na madirector wetu hapa kwa sababu tunaenda kushuti video mpya, ngoma zetu mpya. Tumekuja na madirector wetu, niko na Kilonzo. Yuko wapi Kilonzo? Yuko anafanya interview kule, ambaye ndo director wetu. Ngoma Kabugubugu nimefanya na Snopa, Big Sam Dad pamoja na Shilole. Tunashoot kwa tumekuja sisi kujifunza kuona yaliyomo yamo. Au sio bana? Kwa tumepata vitu.
Sawa baba Kabugubugu, nashukuru umejimaliza mwenyewe kabisa. Mimi nataka tuende kwenye kitu kimoja direct kabisa. Ukisikia kwenye watu wanazungumza kwenye mitandao everywhere. Eh bana, Baba Levo toka atoke jela sasa hivi tunaona anabebwa tu kutokana na jinsi ambavyo wanafanya comedy nini, watu wanampenda kutokana na jinsi ambavyo anaongea. Yeye kwenye muziki amepotea, anabebwa. Hiyo kauli kutana nayo na unawaambia nini watu ambao wanakuzungumzia kwa namna hiyo?
Kama ni kubebwa na hiyo nayo ni nzuri. Kwa sababu ukibebwa ni raha, au sio bana? Kwa hiyo mimi napiga mangoma. Au sio bana? Watu wataangalia mangoma, mtu atachagua mwenyewe. Akitaka comedy atapata comedy. Akitaka kusikiza interview atasikiza interview. Akitaka kusikiza nyimbo atasikiza nyimbo. Kwa hiyo mimi nafanya kila kitu, au sio bana? Multi talented. Au sio bana? Bile Voba mtaalamu, mkandarasi, au sio bana? Kwa hiyo ndio hivyo, na this time naondoka na mdogo wangu anaitwa Snopa Big Sam Daddy kwenye ngoma mpya, na watasema hivyo hivyo kama na yeye watasema anabebwa, habebwe tu, kwa sababu kubebwa sio mbaya.
Na baada ya kutoka jela sasa kule, baadaye tunashukuru umetoka uko vizuri, una afya tele. Zile harakati zetu za udiwani vipi, zinaendelea ama umesimama baada ya kutoka kule sasa ulipokuwa?
Naendelea. Na moja kati ya majukumu yangu katika udiwani wangu ni pamoja na kusaidia wasanii wadogo. Ndio maana umeona niko na Snopa. Kwa sababu bado ni diwani, bado naendelea kula mshahara kama diwani na kula posho kama diwani. Kwa hiyo still tunaendelea na kazi za mziki pamoja na udiwani tulionao.
Umefanya kazi na kijana kutoka WCB, pengine tunategemea kuona kazi zingine zinaendelea kutokea huko. Pengine hii ilianzishwa baada ya wewe kwenda kwenye ile miaka 10 ya Diamond Platnumz ndio ukasafiria na Nyota hapo hapo ama ni vipi?
Ngoma ile ya Zipo tumefanya kabla hata hatujaenda Kigoma. Tulikuwa tushafanya na tulikuwa tushamaliza. Na maana nilivyoenda gerezani ikasababisha na yeye akastaki kuweza kuiachia. Nilivyotoka imeachiwa, nashukuru Mungu imeenda vizuri. Ngoma inapendwa, watu wanacheza, wanafurahi, wanaenjoy, sauti yangu inapendwa, nimefurahi. So namshukuru sana Rayvanny kwa kile alichokifanya kwangu.
Bwana, shout out kwa mwanao wa Faida Shilole. Sasa hivi tunaona Namia kwenye kazi ya UMC sasa anaendelea kujikwamua kama mtu wako wa karibu ambaye unaona mchango wake kwenye maisha yako. Na kitu gani cha kumwambia?
Kwanza Shilole mimi nampenda sana, ni dada yangu, ni moja kati ya mabinti ambao tumekuwa tuna chemistry nzuri. Sasa hivi ananiuzi kwa sababu ananenepa sana. Ananenepa kama msitu, hamna msanii wa hivyo. Mnene ananenepeana, tunagombana kila siku kuhakikisha anakonda. Huwezi kuwa msanii bwanyenye kama vile, haimnaga mambo ya hivyo. Kwa hiyo still tunaongea naye kuhakikisha akonde, arudi katika figa yake ile ambayo ni ya zamani.
Sasa wewe unamsaidiaje kukonda kwa kuzungumza?
Ni kumsema kila dakika, yani aone ni kero, na mimi sina rafiki yake. Kwa hiyo ni kumsema, ananichukia na kile, lakini namsema akonde. Hakuna msanii amenenepa kama msitu, hamnaga. Akonde ili arudi katika figa yake ya kawaida. Sasa hivi ana mahela mengi, ameshalizika, anakula sana. Mtu anakula kila dakika, haiwezekani. Haiwezekani. Yeah, so ugomvi wangu mimi na yeye sasa hivi ni kuhakikisha anakonda, anarudi katika mwili ambao uko standard. Yeah.
Bana, ujumbe huu wa Baba Levo kwenda kwa Shilole, akonde. Haya bwana, hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.